Nang'oa nanga na taarifa kwamba timu ya kitaifa ya tenisi ya wachezaji wanaotumia viti vya magurudumu na wachezaji tenisi chipukizi wameboresha mazoezi yao wakijiandaa kwa msimu mpya. Wachezaji hao chipukizi wanajiandaa kwa mashindano ya dunia ya ITF ambayo yataandaliwa mwezi ujao hapa jijini Nairobi.
Timu ya kitaifa ya tenisi ya wachezaji wanaotumia viti vya magurudumu imeanza mazoezi kujiandaa kushiriki mashindano ya ITF na mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia ambayo yataandaliwa jijini Abuja, Nigeria. Mashindano hayo yataandaliwa kati ya tarehe 3 na tarehe 6 mwezi wa pili, ambapo washiriki watatumia kujipatia alama za kufuzu kwa michezo ya Paralimpiki ambayo itaandaliwa jijini Paris, Ufaransa, baina ya tarehe 28 mwezi wa 8 na tarehe 8 mwezi wa 9, huku mashindano ya kufuzu kwenye kombe la dunia yakiandaliwa kati ya tarehe 7 na 11 mwezi wa pili mwaka ujao.
We've qualified for this 3 times, 2014, 2017 and 2018, so we are hoping to qualify again. Instead of being in the house or celebrating holidays, let's celebrate with focus. Like we watch what we eat, we focus on how we are going to train.
Preparation we're going on because we are working hard for that. We have to win at the end of the day. And the players are motivated, but we need more support.
Kwingineko, wachezaji chipukizi wa tenisi pia wameanza maandalizi kabla ya mashindano ya wachezaji chipukizi wa ITF yatakayoandaliwa kati ya tarehe 22 na tarehe 27 mwezi ujao jijini Nairobi.
I think I'm prepared pretty well. The past year I've been working hard, improving my strokes every day just so I can get a chance to get a few points and become a better player.
This time we hope we perform a little bit much better than last time because we didn't take the holiday. The kids have been with us all through, and yeah, we hope this time we're going to go better because the preparation has been good.